Huyu anapona kwa mateke. Tunampiga teke moja tu la Jet Li. Au nasemaje? We, mimi ni hatari, usinione mwenzako.
Kanisa la Christian Life Church linaloongozwa na mtumishi wa Mungu Pastor Dominic maarufu kama Kiboko ya Wachawi lililoko Buza jijini Dar es Salaam, leo hii limeandikiwa barua na msajili wa jumuiya za kiraia kutoka Dodoma na kulitaka kanisa hilo kusitisha huduma zake mara moja kuanzia tarehe 28 ya mwezi wa 7 2024. Kutokana na maelezo ya barua ya msajili wa jumuiya za kiraia, sababu zilizopelekea kusitishwa kwa huduma hiyo ni pamoja na kiwango cha fedha cha kiasi cha shilingi 500,000 kwa ajili ya kupata huduma ya kinabii. Sababu nyingine iliyoainishwa katika barua hiyo ya msajili wa jumuiya za kiraia ni pamoja na kutoa mahubiri yanayodhalilisha watu madhabahuni, na sababu ya tatu ni kutoa mahubiri chonganishi. Sababu ya nne iliyoainishwa pia katika barua hiyo inasema ni kuhamasisha waumini wa kanisa lake kuua watu kwa dhana za ushirikina ama tuhuma za uchawi. Barua hii imefikishwa kwa Kiboko ya Wachawi na kumtaka kusitisha huduma anazoziendesha katika kanisa hilo kufikia tarehe 28, wakati huku taratibu nyingine za kisheria zikiwa zinaendelea.
Kasimama. Ndio uliyekuja naye. Ale. Ngoja nimpige teke la pili. Maana leo ni mwana ale. Ah, nyanyuka. Nyanyuka kabla sijakubadilisha maombi nikuombee ufe. Nyanyuka. Anaona aibu kupona. Nyanyuka. Nyanyuka. Tabadilisha maombi muda sio mrefu. Nyanyuka. Hii ni huruma tu nimekuonea. Ningekuacha ufe mazima. Na tupige teke la mwisho. Ili asiponyanyuka tumbadilishe maombi. Unasemaje? In the name of Jesus. Ale, simama. Kwa nini una shanga kiunoni?
Yeah, nazo.
Basi hiyo ni siri yako. Haujui kwa nini nimekuita?
Sijajua.
Hizo shanga umezitoa wapi?
Nimezinunua dukani.
Dukani. Umenunua shilingi ngapi?
2000 mbili.
2000 mbili.
Yeah.
Duka la wapi umenunua?
Mbagala.
Mbagala hapa. Umekuja kufuata. Leo ni mara ngapi kwa kanisa?
Ndio kwanza mara ya kwanza.
Ndio kwanza mara ya kwanza.
Yeah.
Nini kimekuleta hapa?
Na matatizo ya muda mrefu kama miezi 3 hivi.
Matatizo gani?
Nikiingiliwa na mwanamume napata maumivu makali sana.
Sio tu kuingiliwa na mwanaume, naona njia yako ya wanawake naziba.
Yeah.
Ni kweli?
Kweli.
Na miezi yote miwili hautaki tena hata kusikia mwanaume, kwa sababu mwanaume yote akijaribu tu kufanya tendo la ndoa na wewe
napata maumivu.
Maumivu makali.
Yeah.
Kwa kadri siku zinavyoenda njia yako ya wanawake inaziba na itaziba kabisa.
Ndio, naziba.
Ndio maana nimekuuliza hizo shanga ulizinunua wapi, ukasema Mbagala. 2000 mbili. Kwa hiyo kama ziko saba 14,000. Ulikuwa unajua unakuja kwa nani wakati unakuja huku kanisa? Ulikuwa unajua unaenda kwa mtu wa aina gani?
Kwa mchungaji.
Mchungaji. Ndio maana ni rahisi kwako sana kunidanganya kwamba umenunua shanga Mbagala. Unajua mchungaji anadanganyika kiurahisi, eh? Hizo shanga hujanunua Mbagala. Unamjua Bi Fatuma?
Hapana.
Haumjui?
Yeah.
Baisa? Haumjui? Kweli ulikuwa umejiandaa kwenda kuonana na mchungaji. Sikiliza. Hizo shanga haujanunua Mbagala. Hizo shanga umepewa